Timu ya wafanyakazi wa Azam Zanzibar imeitandika timu ya hospitali Alrahma kwa goli 3-1 katika mchezo uliopigwa usiku katika uwanja wa Mausetungi mjini Unguja. Magoli ya Azam yamefungwa na Kaswab Shaibu, Saidi Salum Abedi na Ali Seif Bausi, na lile la kufutia machozi la Alrahma likifungwa na Ali Ali, ambapo hadi mapumziko matajiri wa Azam walikuwa tayari wako mbele kwa goli 2-1. Mchezo ulikuwa mzuri na wa kuvutia. Maneno hayo yamesemwa na walimu Salum Bausi wa Azam na Abrahmani Musa Mani wa Alrahma mara baada ya kumalizika kwa mpambano huo.
Mchezo kwa ujumla ulikuwa mzuri, tumepoteza kweli, lakini mchezo ulikuwa mzuri, kasi ya mchezo ilikuwa inaridhisha, lakini makosa kawaida. Kwa hiyo tumefungwa kutokana na makosa yetu, wametuadhibu.
Mchezo kwa kweli ulikuwa mzuri mzuri, ala mimi sijategemea kama timu hii ya Rahma itakuwa timu kama ilivyocheza nzuri na ya upinzani, na mechi imekuwa ya upinzani kwa kweli, mechi nzuri kwa ujumla. Tuna hope kubwa ya kuingia katika mzunguko unaofuata kwa sababu timu tatu umeshinda mechi moja, bado mechi moja ya kucheza.
Pamoja na kupoteza mchezo, ila kuna kitu walichojifunza, ikiwa ni pamoja na kuongeza mashirikiano katika taasisi zao katika nyanja tofauti, amesema Mbaruk Said Mohamed, kiongozi wa Alrahma ambaye kitwabibu ni mtaalamu wa tatizo la haja ndogo.
Mbali na wachezaji kujuana, lakini vile vile tunajuana mashirika na mashirika, especially hizi kampuni kubwa kubwa katika sekta ya afya, tunashare na sekta nyingine, mfano kama sekta ya usafiri akina Azam hawa Bakhresa, kwa sababu wana sekta nyingi, lakini vile vile tunatengeneza ile tunasema ile connection ya karibu ambayo vile vile tunaweza tukashirikiana nao kwenye jambo so hili tu la kimichezo, hata kama tunataka kutengeneza idea nyingine apart from hii tunaweza tukashirikiana.
Ali Mohamed Abedi wa Azam na Abdallah Abubakar Hassan wa Alrahma ambaye aliibuka mchezaji bora wa mechi hiyo. Makapteni wa timu hizo ambapo wote wanacheza nafasi ya kiungo walikuwa na haya.
Kipindi cha mwanzo hatukuwa vizuri, ndio maana tukaconsider magoli mawili kipindi cha mwanzo, lakini kipindi cha pili tulikuja kidogo tukajirekebisha na tukapoteza pia kwa goli moja. Kwa hiyo ni jumla ya mchezo tunasema.
Timu yetu tumejitahidi, wenzetu wamefanya makosa, walikuwa sio wabaya, tumewaadhibu kutokana na makosa yao, tumepata ushindi. Kwa hiyo inatupa matumaini kwamba tuendeleze juhudi ili tupate kuendelea mbele.
Kuna haja kubwa ya kuiwezesha michuano kama hii, kwani inaweza kuleta maslahi kwa wachezaji binafsi na taifa kwa ujumla. Nasoro Ali Abdallah maarufu Cholo Zungu, mgeni rasmi wa mchezo huo, amesema.
Maoni yangu mimi wajitokeze kwa wingi tu, wadau waje kuangalia mechi kwa sababu kuna vipaji humu, na ukitaka kuangalia hata kama ni ligi za mashirika, lakini vipo vipaji ambavyo vinatakiwa kuendelezwa ndani ya mashirika, na kusudia wapo pia wachezaji wasikate tamaa katika haya mashirika kwa kwenda kucheza timu tofauti yani za huko nje yani. Sio lazima hapa Zanzibar tu, uwezo huo upo, na ni muombe tu kiongozi anaongoza mashindano haya, mwalimu wangu Sande, asivunjike moyo yani, kwamba azidi kuendeleza kutokana na vijana wa mashirika hapo wanafanya kazi, wamelemaa, tunaambua mazoezi ni afya, na hii ni jamii moja hapo ya kupata mazoezi yani.
Michuano hiyo maarufu ya Dula Sunday Talent inashirikisha timu 12 za taasisi na makampuni ya serikali na binafsi. Inachezwa usiku katika uwanja wa Mausetungi mjini Unguja.